Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametamka bayana kuwa anang'atuka mwaka 2023 na kupisha wengine. Uamuzi wa Mbowe kugombea tena uwenyekiti unaweza kuwa mshituko kwa wanachama na wafuasi wa Chadema, lakini furaha kwa wapinzani wao wa kisiasa Chama cha Mapinduzi CCM ambao wamekuwa wakipiga kelele kwamba Mbowe hataki kuachia madaraka. Taarifa kutoka ndani ya Chadema zimeeleza kumekuwa na mjadala miongoni mwa wanachama kuhusu kauli ya Mbowe kutaka kung'atuka uongozi ifikapo mwaka 2023. Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa Mbowe kusema hivyo, kwani hata katika uchaguzi mkuu wa ndani ya Chadema uliopita mwaka jana alisema hatagombea, lakini dakika za mwisho alichukuliwa fomu kwa madai amelazimishwa na wazee wa Chadema. Mbowe alitoa kauli hiyo juzi Jumamosi tarehe 5 Juni 2021 akizungumza kwenye baraza la ushauriano la mkoa wa Tabora na kusisitiza ni vyema sasa wanaowania nafasi yake hiyo wakaanza kupasha. Alisema uchaguzi mkuu wa chama hicho utafanyika mwaka 2023, hivyo kila mtu ajipange kwa uchaguzi huo kwa kuwa amekwisha kitumikia chama kwa miaka mingi na anadhani imetosha na kubaki kuwa mlezi na mshauri. Akihutubia wajumbe wa kamati tendaji za kanda ya Magharibi, Mbowe pia aliwataka wanachama na viongozi kutambua kushindwa kwao katika uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Alisema hakuna haja ya kumsingizia hayati Magufuli kuchangia kushindwa kwao, bali na wao walihusika kwa kutokuwa makini katika mambo ya msingi, ikiwamo kutojipanga vizuri, kukosa wagombea wenye sifa na kukubalika kwa wapiga kura. Alisema ili chama kiwe imara na endelevu kinahitaji viongozi bora, wagombea bora wanaokubalika, kuwa na ajenda inayokubalika na kutambulika, kuwa na mpangilio na rasilimali fedha za kujiendesha, na ndiyo maana wameona waendeshe mambo yao kisayansi zaidi. Mbowe ambaye ni mmoja wa waasisi wa Chadema amekuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa kwa vipindi vinne. Aligombea mara ya kwanza mwaka 2004 na kushinda, akimpokea Bobu Makani ambaye aliongoza kuanzia mwaka 1999. Baada ya kuwa mwenyekiti wa Chadema, alifanya mabadiliko makubwa ndani ya chama. Na kipindi hiki Mbowe alianza kutembelea vyuo vikuu nchini kufuatilia wanasiasa kutokea CCM, NCCR Mageuzi, CUF, TLP na vyama vingine. Mmoja wa vijana aliyowavuna vyuo vikuu ni pamoja na John Mnyika ambaye sasa ni katibu mkuu wa Chadema. Pia aliwanasa Zitto Kabwe na Halima Mdee. Ni katika kipindi hicho alimnasa pia Tundu Lissu ambaye alikuwa NCCR Mageuzi. Wengine waliojiunga Chadema kipindi cha uongozi wa Mbowe kuanzia mwaka 2004, Profesa Mwesiga Baregu, Livingstone Lusinde alirudi CCM na sasa ni mbunge wa Mtera, Mchungaji Peter Msigwa kutoka TLP, David Silinde na wengine wengi. Mwaka 2009 Mbowe aligombea tena uwenyekiti Chadema, ambapo pia aliasisi operesheni mbalimbali ikiwemo maarufu ya operesheni Sangara kanda ya Ziwa ambayo ilimhusisha katibu mkuu wa wakati huo Dr. Willibrod Slaa, Mnyika kama mkurugenzi wa vijana, Zitto na viongozi mbalimbali. Operesheni zingine za kichama zilizofanyika chini ya Mbowe ni vuguvugu la mabadiliko M4C, Chadema ni msingi na Pamoja Daima. Septemba 14, 2014, Mbowe aligombea tena uwenyekiti wa Chadema akipambana na Gambaranyere Mwagateka. Katika uchaguzi huo, Mbowe aliibuka mshindi kwa kura 789 huku mpinzani wake akajipatia kura 20. Mbowe akagombea tena uwenyekiti wa Chadema Agosti 4 mwaka jana katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam, huku Lissu akichaguliwa kuwa makamu wake upande wa bara bila kuwa nchini. Uchaguzi huo ulikuwa na sarakasi nyingi, kwani ndio uliosababisha Frederick Sumaye, waziri mkuu mstaafu, kung'oka Chadema pamoja na Cecily Mwambi ambao pia walichukua fomu kuwania kiti hicho. Mwaka 2005 Mbowe aligombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na mgombea mwenza kutoka Zanzibar, Jumbe Rajab Jumbe, ambaye alifariki dunia siku chache kabla ya uchaguzi mkuu uliokuwa ufanyike Oktoba 30 na hivyo kuhairishwa hadi Disemba 14, 2005. Chadema ilimteua mgombea mwenza Anna Maulidi Komu kuwa mgombea mwenza wake wa urais. Hata hivyo, Mbowe alishindwa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Jakaya Mrisho Kikwete. Katika mkutano wa Tabora juzi, Mbowe ambaye alipata kuwa mbunge wa Hai kwa vipindi viwili, alisema kuanzia sasa wanachama watasajiliwa kwa mfumo wa kidigitali na watalipia ada kwa mfumo huo. Alisema wanachama wa kawaida watatozwa shilingi 2500 kwa mwaka, na atakayehamasisha kupata wanachama kujisajili na kulipa ada atapata shilingi 500 kwa kila mwanachama kama kifuta jasho. Alisema watakuwa pia na kadi za wanachama wa viwango tofauti na wa kawaida, kama wa kadi za bluu za shilingi 10,000 kwa mwaka, za fedha shilingi 25,000, za dhahabu shilingi 50,000, za platinum shilingi 100,000 na za almasi shilingi 200,000, ambazo wanaweza kulipia kuanzia mwaka hadi miaka 5. Freeman Aikaeli Mbowe alizaliwa tarehe 14 Septemba mwaka 1961, mwaka ambao Tanganyika ilipata uhuru wake, na sasa ana miaka 59. Ikiwa mwaka 2023 atang'atuka kama alivyosema, atakuwa na miaka 61, huku akiwa amekifanya chama hicho kukua na kusambaa nchi nzima. Kabla ya Mbowe kuingia kwenye siasa mwaka 1992, alifanya kazi Benki Kuu ya Tanzania BOT kama afisa wa Benki Kuu akiwa chini ya Edwin Mtei na Bobu Makani ambaye kwa sasa ni marehemu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.